Sana.
Amen.
Basi leo tutakuwa pamoja wakati wa neno. Mimi naitwa mwalimu wa huduma, ninatumika mwalimu. Kuna wachungaji, kuna wainjilisti, lakini wapo mitume, manabii.
Amen. Amen.
Mimi mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina. Naitwa Mwalimu Brightness Baraka, natokea kanisa la Ushuhuda mjini Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Basi tuombe ili nami nikapate kunena yale ambayo Bwana ataniwezesha.
Amen.
Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu. Ninakuinua, ninakutukuza. Asante kwa wema wako na nguvu. Asante kwa fadhili zako zinazodumu milele. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wanao walioko mahali hapa, maana ni wewe umewaleta Bwana, umewatoa kule mbali, umewaleta mahali hapa ili waweze kulisikia neno lako. Nina kila sababu ya kukuinua, nina kila sababu ya kukutukuza, nina kila sababu ya kukushangilia Mungu uliye hai, maana wewe ni Bwana. Asante Baba kwa ajili ya muda na saa hii tena. Asante kwa ajili ya dakika hii, mfalme wa amani, ambapo tunakwenda kula na kunywa mezani pako. Ninajua Baba wewe ni mwaminifu. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, tayari uko hapa Bwana, ujawe ndani mwangu. Tazama yale nitakayoyanena yasiwe mapenzi yangu Bwana, mapenzi yangu yavunjike, bali mapenzi yako yasimame. Fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu ya ndani. Tazama tukalishike neno lako e Bwana, tuyatunze maneno ya mwanao, yatufae Bwana kwa ajili ya kutafuta wa ufalme wa mbinguni, kwa kuwa wewe ni Mungu. Baba, ninaomba nikishukuru na kuamini katika jina la Bwana Yesu, sote tuseme amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mwalimu, niko zamu lakini nitafundisha, maana ndiyo kazi yangu kufundisha. Tuna neno leo linasema, ijue thamani ya wokovu utokao kwa Mungu. Ijue thamani. Ijue thamani ya wokovu utokao kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ijue thamani ya wokovu utokao kwa Mungu. Mungu aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, lakini tazama, akamuumba mwanadamu ili avitawale vyote alivyoviumba yeye, na kwa neno kila kitu kilifanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunafahamu vema kwamba agano lile la kale limeandikwa na tumelisoma vizuri, lakini ndilo agano ambalo limemtoa Yesu Kristu mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naye neno alifanyika mwili nasi tukauona wokovu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukoo wa Daudi ndipo alipotoka Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukoo wa Daudi ukamtoa mwana wa pekee, mwana wa pendo la Baba, ili sisi tulio wake tuweze kupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Manabii walitabiri juu ya kuzaliwa kwake mkombozi.
Amen.
Hatimaye alizaliwa Yesu Kristu, mwamba wetu ambaye leo tunajificha kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninayo kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya neno la leo, maana linataka tu tuijue thamani ya wokovu utokao kwa Mungu. Mwingine atapenda kujua thamani ni nini? Thamani, kitu cha thamani tunaweza kukiita kitu cha faida, kitu ambacho wewe unakiona gharama yake ni kubwa. Mwingine gauni lake la thamani lipo, mwingine vyombo vyake vya thamani vipo, si ndio?
Amina.
Ukikuta watoto wametoa glasi zile nzuri nzuri, unasema kwa nini glasi zangu mmezifanya hivi? Mmeziagalaja, si ndio?
Amina.
Maana unazipenda zile glasi na hivyo hutaki zionekane zikiwa zimekosewa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kitu cha thamani leo tunachokizungumza ni wokovu.
Amen.
Wokovu utokao kwa Mungu. Sote tumeokolewa, mshangilie Bwana.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu. Amen, amen, amen.
Wangapi wanajivuna na wokovu? Amen, amen, amen.
Amen.
Tumepata neema kubwa machoni pa Bwana. Tumeokolewa. Tumeokolewa. Fungua nami basi kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza, tusome mstari ule wa 14. Yohana sura ile ya kwanza tusome mstari wa 14.
Mstari wa 12.
Mstari wa 14. Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza tusome mstari wa 14. Neno la Mungu limeandikwa, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunajaribu kuangalia huu wokovu kwamba baadaye tutaangalia thamani ya wokovu, lakini kwanza wokovu umetoka wapi? Kumbe neno alifanyika mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno alifanyika mwili naye akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Thamani ya wokovu. Lakini tutaulizwa wokovu ni nini?
Amina.
Wokovu ni kitu gani basi? Nilipokuwa najaribu kutafuta maana ya wokovu, hatimaye nikakutana na mambo mengi zaidi. Maana ya wokovu, hivi wokovu ni nini hasa? Nikakutana na neno kuokoka, lakini nikakutana na neno kuokolewa, nikakutana na neno kuongoka, hatimaye nikaliona na neno wokovu. Mshangilie Bwana. Kuokoka, kuokoka, kuokoka maana yake ni kumkiri Yesu au kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu Kristo, ninamkiri yeye kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndiyo maana ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Kuokoka. Ukitafsiri maana hiyo ya kuokoka, unaweza ukafikiri watu wote basi wanaokoka, lakini kumbe kuokoka ni tofauti sana na wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja anayo nafasi ya kuweza kumpokea Bwana Yesu na akamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa maji mengi au kwa maji machache au kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nilipotoka kuliangalia neno kuokoka, kuokoka kama kuokoka, nikasogea tena niangalie neno kuokolewa. Kuokolewa ni ile neema ya utetezi wa kimungu kwetu. Mungu mwenyewe ndiye ametuokoa, tumeokolewa na yeye mwenyewe ameiachilia neema ya wokovu ile ije kwetu, ndiyo kuokolewa. Kwa hiyo tukaokoka. Nikawa nimepata maana mbili, kuokolewa na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ndani yake nikatafuta kuna mtu anaitwa ameongoka. Si ameongopa, ameongoka. Tuseme wote ameongoka.
Ameongoka.
Kuongoka ni nini? Kuongoka ni kuitafuta imani, kuiacha imani ya kwanza na kuifata imani ile ya pili. Katika Yesu Kristo kuna watu wanakuwa yeye ni Muislamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapoamua kuacha Uislamu kwenda kuwa Mkristo, huyo tunasema ameongoka. Mama yetu alikuwa Muislamu, hatimaye akawa Mkristo, akamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amen.
Mshangilie Bwana.
Amen.
Kumbe tunao mfano wa mtu aliyeongoka, ili usichanganye tafsiri hizo. Tunaenda taratibu kwamba tunataka tuone leo wokovu.
Lakini kwanza kuokoka tujue ni nini, lakini baadaye tujue kuokolewa ni nini, hatimaye tujue kuongoka ni kitu gani. Maana usije ukawa unasema na mimi ni mwongofu, nimeongoka. Kama ulikuwa Muislamu kama Mkristo basi umeongoka. Lakini kama ulikuwa Mkristo toka zamani, wewe umeokoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe sisi tuliomo ndani mwa Bwana tumeokolewa, tumeokoka na wengine tumeongoka. Lakini sasa wokovu ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wokovu ndicho ninachofundisha leo. Wokovu, sema wokovu.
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 Kutokana na neno kuokoka kuna wokovu ndani yake. Lakini wokovu ni mfumo wa maisha mapya. Mfumo wa maisha mapya yanayoongozwa na Roho Mtakatifu katika kuyafanya mapenzi ya Bwana. Mfumo mpya. Mfumo mpya ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu katika kuyafanya mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Ili ujue wokovu ni kitu gani, fungua kitabu cha Luka sura ile ya 9, tusome ule mstari wa 23. Luka sura ya 9. Luka sura ya 9, tutasoma ule mstari wa 23. Neno la Mungu limeandikwa, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Narudia. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndilo sasa neno tunalozunguka nalo leo kwenye wokovu hapo. Tunataka tumjue mwokovu ni nani ili tumtofautishe na aliyeokoka.
Amen.
Mtu aliye na wokovu yeye hubadilika. Tumesema ni mfumo mpya. Wokovu mfumo mpya kabisa wa maisha chini ya mwongozo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza katika kuyatenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Unaisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu umemfanya kuwa mwalimu wako. Roho Mtakatifu umemfanya kuwa msaada, na ndiye wewe utaitwa uliyeokoka. Lakini mtu mwenye wokovu, mtu yule ambaye ameokoka hana wokovu, lazima tuwatofautishe watu. Nia yangu ni kuwatofautisha watu wawili, aliyeokoka na yule mwenye wokovu. Mtu aliyeokoka hana wokovu, mtu huyo huwa ana tabia ya kugeuka geuka. Anapokutana na shida, sawa, ameshamkiri Bwana Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini pindi anapoona hali ya hewa imebadilika, anapoona shida imekuja, hayuko tayari yeye kugeuka na kusema huyu Yesu gani? Lakini yule ambaye ana wokovu ndani yake, ameokoka kisha ana wokovu ndani yake, huyo hana kubadilika badilika, huwa anasimama na Yesu wake milele na milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ameokoka huwa hata anaogopa watu. Watasema ndo kale ka kanisa tunakosalia kale, wanaweza kutushangaa. Anaogopa watu, ameokoka kabisa, lakini bado ndani mwake anasema lakini watu watasemaje basi? Ila mtu mwenye wokovu ndani yake wala huwa hatazami mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe ambaye una wokovu ndani yako, hauna hofu yoyote, hauna mwiko wowote, una utayari. Lakini mtu huyu ambaye ameokoka, mara nyingine anaweza hata akatenda yasiyompendeza Mungu, akijaribu kumfanya Mungu kwamba ni kigeugeu. Mungu huyu anaweza akasema ndiyo leo, kesho akasema hapana. Huyo mlokole huyo tunamtafuta aliyeokoka, lakini tumuone mwenye wokovu. Mtu ambaye peke yake ameokoka, hana wokovu ndani yake, kusema uongo kwake sio shida. Anaweza akamdanganya hata mama askofu. Anajua kabisa mama askofu huwa anaona, lakini bado akathubutu kumdanganya. Huyo ni mtu ambaye ameokoka, hana wokovu ndani yake. Lakini kwa sisi ambao tumepata neema, au yeyote ambaye amepata neema ya kuwa na wokovu, huyo hawezi kuthubutu kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ameokoka hana wokovu yuko tayari hata kusimama na kusema afanye hata uzinzi kidogo, si leo tu. Sasa huyu bwana ananipenda sana, mimi nifanyeje sasa? Lakini si hata Mungu anaona kabisa kwamba na mimi ni mwanadamu.
Amina.
Huyo ndiye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kama una wokovu ndani yako, wokovu una wewe ndani yako, wakati wa usiku, wakati wa mchana, asubuhi, panaponyesha mvua au panapojua kali, bado unaona kwamba unatakiwa kuyafanya yaliyo mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Mapenzi ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen.
Kwa hiyo tunatamani sana kwamba katika, bado sijaanza kufundisha thamani ya wokovu, ninakutofautishia leo mlokole aliyeokoka ambaye hana wokovu bado na yule mtu ambaye ana wokovu, ili kesho na kesho kutwa basi tupate neema ya kuwa wote wenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zipo sheria za Bwana. Aliyeokoka ameziandika sheria za Mungu kwenye kibao. Kipo kibao anatembea nacho, hata akiulizwa sheria, yani amri ya kwanza ya Mungu anaitaja vizuri, ameiandika vizuri kwenye kibao. Lakini mwenye wokovu yeye ameiandika sheria ya Bwana moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaiandika sheria ya Mungu moyoni mwako. Ukiandika moyoni, kuna mtu wa kufuta?
Amina.
Utaisahau? Huwezi kuisahau. Na ndio wokovu. Leo tunautazama huu wokovu, kwa kuwa tumeweza sasa kuwatofautisha aliyeokoka na mwenye wokovu. Tunatamani sasa tujue thamani ya wokovu. Tumejua kwamba wokovu, sijui kama nasikika sasa. Wokovu ni ile sasa kuchukua ule mfumo mpya. Yesu alipozaliwa alifanya kazi ya baba yake vema kabisa, lakini tazama, hatimaye akawa amehusika, akaitwa kama mhalifu. Lakini kilichokuwa kinatafutwa ni sisi tupate wokovu, tuokolewe, tutoke kule dhambini, tutoke kwenye shida tuliyokuwa nayo kwa kumpokea yeye. Kwa hiyo Yesu Kristo mwana wa Mungu, pamoja na kuifanya kazi njema sana ya kulihubiri neno, lakini akawabatiza watu, akawaokoa wengi, na pia akawainua waliokuwa viwete wakaweza kutembea, waliokuwa vipofu wakaona, waliokuwa hawawezi wakaweza, waliokuwa wagonjwa wa miaka mingi wakaponywa. Yesu Kristo alisulubiwa msalabani. Lakini lengo la kusulubiwa kwake ni kwamba sisi wanadamu ambao Mungu alitupenda, ikabidi afe msalabani tuokolewe. Na sio kuokolewa tu, tuupokee wokovu, wokovu utokao kwa Bwana, kisha tuwe nao tena, tuwe nao tele mioyoni mwetu. Haleluya, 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 haleluya kanisa.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Bwana anatupenda, anatupigania na kutushindia kila siku, lakini leo anatutaka tuijue tu hiyo thamani ya wokovu tuliopewa. Wangapi wameujua wokovu sasa? Wangapi wameujua wokovu sasa? Kwamba kumbe ni tofautianeje na aliyeokoka hana wokovu. Mimi niwe niliyeokoka mwenye wokovu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba sasa nizitaje thamani za wokovu ili baadaye tuweze kusaidiana pamoja kuzitunza hizo thamani au kuiweka hiyo thamani. Maana neno la leo linasema uijue thamani ya wokovu. Ukishaijua thamani ya wokovu, maana yake utajua jinsi ya kuhifadhi au kuiweka ikiwa njema kila uchao. Baada ya kuokolewa, mwili wako umefanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Ulipompokea Bwana Yesu, ukamkiri kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mwili wako umefanyika kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Thamani hiyo, jitazame kwamba huu mwili wa nyama, mwili unaotembea nao, kweli Roho Mtakatifu ameufanya sasa kuwa makao yake. Yeye analifanya kuwa hekalu lake huo mwili wako. Hiyo ni thamani, thamani ya wokovu kwa mtu ambaye ameokoka. Roho Mtakatifu hukaa ndani yake na ameufanya huo mwili kuwa hekalu lake. Kwa hiyo yeye huishi ndani ya hekalu hilo. Lakini thamani nyingine ya wokovu ni kuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Unapoupokea wokovu wa Mungu, ukaamua kuwa kweli mwokovu, sio mlokole tu, mwokovu, unazifuata njia za Bwana, basi wewe umefanyika kuwa kiumbe kipya. Mungu anakushape kabisa. Ndio maana mtu anasema nilikuwa nakunywa nimeacha kabisa. Nilikuwa navuta sigara mimi sivuti tena. Nilikuwa mkorofi nimeacha kabisa. Nilikuwa mzinzi nimeacha kabisa. Maana yake Mungu amekufanyia thamani katika wokovu, akakutoa kwenye zile zilizoitwa shida, akakutoa kwenye yale yasiyopendeza, akakuleta mahali ambapo ni pazuri, maana anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Thamani nyingine tunayoipata kwenye wokovu ni kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha. Si kila mtu katika ulimwengu huu aweza kunena kwa lugha.
Amen.
Mizimu nayo hunena kwa lugha.
Amina.
Lakini ni kawaida ya shetani, yeye huwa anapenda kukopi kopi mambo kutoka kwa Mungu akayaleta kwake ili tuone kama hakuna jipya kwa Mungu.
Amina.
Lakini mwokovu wa kweli yeye ana uwezo wa kunena kwa lugha. Tunapompokea huyu Yesu tunapata neema ya kuweza kunena kwa lugha. Lakini ndani ya wokovu tunazitafuta thamani. Kuna uzima, kuna ushindi. Kuna uzima na kuna ushindi. Wengi tulikuja tukiwa tunaumwa, wengi tulikuja tukiwa tumepigika, lakini kwa kuwa kwake iko thamani ya uzima, iko thamani ya ushindi, iko thamani ya ukombozi. Ndiyo maana tunasema hiyo ni thamani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya wokovu iko thamani nyingine kubwa ambayo wengine hawana. Thamani hiyo inaitwa ni uhuru wa kumwendea. Sema uhuru wa kumwendea.
Uhuru wa kumwendea.
Iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, majira yoyote yale unayosema sasa nataka kusema na Mungu wangu. Yaweza kuwa chini ya mti ukasema na Mungu wako. Kwa mtu ambaye hana wokovu hawezi kupata nafasi ile, uhuru ule, kwamba hata kama umechoka unasema ni muda niseme na Bwana Mungu wangu. Lakini unaweza kuwa uko kwenye mazingira ya hatari ukasema sasa niseme na Mungu wangu. Uhuru ule haupo kwa mtu mwingine, ni wa wachache sana. Ndio maana tunaweza tukawa na shida tukamwendea mama askofu tukamwambia, mama, hebu nisaidie hapa panauma. Lakini katika uhuru ule wa kumwendea yeye anavyoutumia sawasawa, Anajua jinsi ya kumwendea na kumwambia huyu mtu, hebu hiki kichomi tunakichomoa saa hizi, nacho kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatafuta thamani, thamani ya wokovu. Nyingine ni kuwa na ufunuo. Ufunuo au mafunuo. Mtu ambaye ana wokovu ndani yake huwa anapata ufunuo, kuyajua hata yajayo. Si jambo jepesi kujua mtu fulani atakufa kesho, lakini mtu ambaye ameokoka na ana wokovu ndani yake aweza kufunuliwa juu ya hili. Utaolewa mwakani, ni ufunuo. Sio kila mtu anaweza akajua utaolewa lini, lakini yule mwenye wokovu kamili anaweza kufunuliwa juu ya jambo hilo na wewe ukaliona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini iko thamani nyingine ya kuwa na macho ya rohoni. Macho ya rohoni. Wengi tunajiuliza, amejuaje sasa? Amesema ameniona eti. Hii sijui ni masambwa au ni mizimu. Anasema ameniona kabisa. Macho ya rohoni sio kila mtu anayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwenye wokovu anapata neema ya kuwa na macho ya rohoni. Yumkini hata ninyi mmeanza kuwa na macho ya rohoni, ila hamuwezi kujua. Ngoja nikushuhudie, iko namna hii. Mimi sio nabii, mimi ni mwalimu tu, lakini pia ni mama. Kuna ushuhuda mdogo nataka nikupe. Safari moja nilikuwa nimesafiri, nikaenda kunakoitwa Dodoma. Nilipoenda Dodoma nilienda kikazi. Shughuli zangu nilitakiwa nikae Dodoma siku 6. Lakini siku ya 5 pia nilisafiri nikiwa nilikuwa kwenye mfungo. Tulikuwa na mfungo wa siku 21. Siku 21, lakini tunafunga mchana, jioni tunapata chakula. Siku 21. Haikuwa kitu chepesi kwa sababu nilikuwa nasafiri bila maji ya kunywa. Kutoka Shinyanga mpaka Dodoma sio kazi nyepesi. Hauli chochote njiani. Unafika Dodoma jioni unatafuta maziwa au maji unakunywa. Nikiwa nimeokoka mimi nampenda Yesu, lakini tuko kwenye mfungo, tunaomba maombi mbalimbali ya kuombea familia, kuombea nini. Kila siku ya Mungu kulikuwa na neno ambalo sisi tulikuwa tumejipanga kuliombea. Siku ya siku kwamba leo ni siku ya 5 tunamaliza, inawezekana kesho tukaondoka. Mimi nikapata wazo la kuondoka siku hiyo. Asubuhi ile nikawazawaza, hapana, niondoke, niondoke, niondoke. Nikasema labda nimalizie, nikawa nashindana ndani. Hebu niondoke leo au nisiondoke. Lakini mwisho wa siku niliamua kuondoka. Majira ya saa 5 asubuhi nikawaambia wenzangu, aise naenda. Tuko bado mkutano unaendelea, nikasema naenda. Kweli mwalimu, lakini mchana huu nikasema nitapata magari, nitaenda Shinyanga leo. Sikuwa na sababu ya muhimu ya kunitoa Dodoma kunirudisha Shinyanga niache mkutano unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilipokuwa sasa nimeanza safari yangu, nilimshirikisha mtumishi, naondoka, naomba mniombee. Akasema hamna shida mama, utafika salama. Nilipofika stendi nikatulia kidogo, ni stendi ya 88. Mwisho nikapata usafiri. Usafiri ule ulikuwa mzuri tu, kuna gari moja ni luxury, lakini ikanileta panapo Singida. Familia yangu wakati huo ilikuwa inaanza kuwa kwenye mgogoro, lakini haukuwa mkubwa sana. Ulikuwa mgogoro wa kawaida, ulikuwa unabebeka. Nimetoka Dodoma mpaka nimefika Singida, ndo nikatuma ujumbe nyumbani kwamba nimeanza safari ya kurudi Shinyanga. Nikajibiwa, kumbe unaondoka leo, basi sawa, ila utanikuta nyumbani. Natoka naenda msibani saa 11 jioni, naenda msibani, kuna mtu mmoja kafiwa.
Sentensi unaelewaje? Naenda msibani Mwanza, kuna mtu mmoja kafiwa. Nikamwambia poleni, tunaondoka na gari fulani, yaani lori, sijui fuso, niliambiwa fuso. Sikuwa na maswali, nikasema watu kufiwa ni kawaida, amesema kuna mtu kafiwa, hamna shida. Lakini nilipofika Shinyanga, nilifika saa 5 za usiku. Nikaenda nyumbani kwangu na kulikuwa na wageni. Wakanipokea tu vizuri watoto wangu, tukasalimiana. Baba ameondoka saa ngapi? Ameondoka kwenye saa 12 hivi. Saa 12 jioni ya. Nikamwambia basi hamna shida. Sikuwa na shaka yoyote, anaenda Mwanza anapeleka msiba, si ndio? Lakini nikamshukuru Mungu kwa kufika salama, na mwisho wa saa nilipumzika kwa maana ya kusinzia. Asubuhi tulipoamka tukijua mtu yuko msibani, saa 3:30 nikaondoka kwenda ninapoishi, nikaenda mjini. Lakini njiani nikapishana na yule mtu aliyeniambia anaenda msibani. Saa 4 asubuhi anarudi nyumbani na kupeleka taratibu ili ujue nini maana ya macho ya roho. Kwamba huyu mtu ambaye ameondoka saa 12 jioni anapeleka msiba Mwanza. Kwa hiyo amezika huo usiku, halafu saa 4 yuko nyumbani. Nilipomkuta baada ya kuwa nimerejea, nilikuta tu amelala amejichokea, lakini nikamuuliza pia habari za msibani nzuri, umezika saa ngapi? Aliamua tu kuchepuka zake, si ndio?
Amina.
Lakini tazama Mungu alivyo wa ajabu, akanionyesha yote live. Mshangilie Mungu wa mbinguni. Unaposema wewe ni mwokovu, unampenda huyu Yesu, umeokoka, hata nyamaza, Roho Mtakatifu atasema na wewe, utaisikia sauti. Unaweza ukafikiri ni mawazo yako, kumbe ndivyo unasemeshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mbali na kuona, kuna kuponywa ndani ya wokovu, kuna kufufuliwa ndani ya wokovu, kuna kuhuishwa ndani ya wokovu. Ukiwa na wokovu, magonjwa yanaondoka kirahisi sana.
Amen.
Ukiwa na wokovu, kazi yako yaweza kufufuka mapema sana.
Amen.
Kama hujaongea na watumishi, wanasema kuna mtu ukimwombea unapata ugumu, ugumu, lakini kuna mtu ukipeleka maombi yanakuwa ni mepesi mno, anapokea kwa wepesi. Sasa kama wewe ni mlokole tu, umeokoka tu, bado huna wokovu, iko shughuli. Utapeleka haja zako za moyo wako na pengine itakuwa kazi ngumu kupokea, kwa maana tu hujawa na wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tufungue kitabu cha Mathayo. Fungua nami kitabu cha Mathayo, Mathayo mtakatifu. Tusome ile sura ya 6 mstari wa 33. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasoma kitabu cha Mathayo mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Amen.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Ibada Kuu.
Amen.
Amina, amina, amina. Tunautafuta kwanza ufalme wa mbingu.
Amen.
Hayo mengine yote
Tazidishiwa.
tutazidishiwa. Kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni.
Amen.
Ufalme wa Mungu ndio huu tunaohubiri leo, lakini ufalme wa mbingu ndiko kule tunakotarajia kwenda. Tutakapoimaliza kazi, tutavalishwa taji, ndiko tunakouendea ufalme wa mbinguni.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Nami napenda tu niwapeleke sasa kwenye namna ambayo Tutautafuta huu ufalme wa mbingu ili thamani ya wokovu isipotee. Thamani ya wokovu wa Mungu isipotee. Cha kwanza ni kusoma neno. Neno la Mungu tena kwa bidii. Kusoma neno la Mungu kwa bidii. Kwa maana neno la Mungu ni silaha. Neno la Mungu ni rungu. Neno la Mungu ni njia. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo kama wewe unatamani kuiona thamani ya wokovu, kutafuta kwako ufalme wa mbinguni ni kuhakikisha kwamba unasoma neno la Mungu kila wakati. Fungua kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3, tusome Wakolosai sura ile ya 3, tutasoma mstari wa 16. Neno la Mungu limeandikwa, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni unaye utafuta ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu unao, kwa maana umeokoka na wewe ni mwokovu. Anza sasa kutafuta ufalme wa mbinguni, na tutaupata ufalme wa mbinguni kwa kulisoma neno. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu, ili tuyapate yaliyo mema, ili tupate kushinda, ili tupate kufanikiwa. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifanye kitabu kitakatifu kisiondoke mikononi mwako au kinywani mwako, kila wakati na kila saa uweze kujua leo nina neno lolote ninalotembea nalo, neno la Mungu. Soma, usiogope. Siku hizi watu wanaposti mpaka mitandaoni. Asubuhi tu kuna mtu anasema anza na neno la Bwana. Anasema neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu. Huyo ni mtu anashughulika na mitandao. Akiamka tu asubuhi anaposti neno. Lakini mama yetu, Mama Askofu Veronica, yeye ana bidii ya kututafutia neno. Anakwenda zake, anaingia rohoni. Anasema neno gani lafaa leo kwa mafundisho ya watu hawa. Hata kama hakuna ibada, liko neno ambalo limeachiliwa kwa ajili yetu ili lituponye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo penda sana kufuatilia usomaji wa neno, na wewe utakuwa umeshaiona thamani ya wokovu.
Amen.
Lakini pili ni kumwendea Mungu kwa unyenyekevu. Neno la Mungu linasema basi nyenyekeeni chini ya mkono ulio hodari, yeye ndiye apate kuwakweza tena kwa wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatakiwa kuwa wanyenyekevu mbele za Bwana. Unyenyekevu ni mgumu sana. Mwingine nikisema unyenyekevu atafikiri ni kupiga magoti. Mwingine nikisema kunyenyekea atafikiri ni kulala kifudifudi.
Amen.
Lakini unyenyekevu unakwenda pamoja au unakwenda sambamba na ukamilifu.
Amina.
Usikivu. Unaposikia acha, unaweza kuacha. Wenzetu kule jeshini wameweza. Ukiambia kimbia, unakimbia hasa. Huyo ni mnyenyekevu. Wanafundishwa kuwa wanyenyekevu wale watu. Akisikia sauti ya askari, hana kujiuliza uliza, ananyoka. Koplo ameshasema, haraka unaondoka. Huo ndio unyenyekevu. Na yeye amesema tukinyenyekea tu chini ya mkono wake, yeye ndiye anayeenda kutukweza. Maana ya kutuinua na kutupeleka mahali pazuri ambapo tunapatamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyeokoka anatamani naye ayaone mazuri mema ya nchi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unakuwa mlokole halafu mshamba. Halafu unakuwa mlokole halafu mambo hayaendi.
Amen.
Watu wataokokaje sasa? Sasa wanasema, kumbe na walokole wenyewe mbona njaa tu. Twende tukaue njaa huko.
Amen.
Kwa hiyo tunapoutafuta kunyenyekea, sema kunyenyekea.
Kunyenyekea.
Jifunze kunyenyekea kwa Bwana.
Nyenyekea.
Amen.
Kama ni saa ya kwake mpe. Nyenyekea.
Sio saa ya kwake wewe unapiga simu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini Mungu amesema tuzitii amri zake. Wangapi wanazijua amri za Mungu? Amri za Mungu. Umezishika amri za Mungu? Ningeweza kuuliza swali jingine. Amri gani kwako inaleta shida? Amri ipi imekuwa ngumu kwako? Ya ngapi? Ya tatu? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, maana ziko 10 kabisa. Amri gani imekuwa ngumu mno kwako? Ya nane eti?
Ya nne.
Ya nne. Inasemaje ya nne? Ya nne inasemaje? Mchungaji, amri ya nne. Amri ya nne. Bwana Mungu wako. Amri ya nne. Amri ya nne. Amri ya nne. Zimepotea.
Ya nne, usifanye sanamu ya kuchonga
Usifanye sanamu ya kuchonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanasema tutaachaje sasa kuchonga sanamu?
Amen.
Sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchonga. Ndivyo.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeambiwa tuzitii amri za Mungu. Lakini ziko amri zingine ambazo tunasema hii inaweza kwenda nayo, hii hapana. Hii ni ngumu mno, hii ni nzito mno. Hata yeye mwenyewe Yesu asingeweza. Wengine wanaenda mpaka huko wajinga. Wanasema hata Yesu angewezaje sasa kutokusema uongo? Yaani nitaacha kweli kusema uongo kweli afu nitaishije? Lakini juu ya masanamu anayoyazungumza Mungu, sanamu zinazoongelewa sio ukachukue mti uchonge. Watu wamechonga sanamu zao. Kazi ya mtu yaweza kuwa sanamu. Kazi ya mtu, unajua kazi kule ulikoajiriwa, kuna wengine yani anaweza akayafanya mapenzi ya kazini kuliko hata mapenzi ya Mungu. Maana yake anajali kazi. Yaani toka asubuhi yeye ameweza kazi, mchana ameweza kazi, jioni kazi, usiku kazi. Huyo mtu ameshachonga sanamu ya kwake na kuiita ndiye Mungu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo juu ya swala hili la kuzishika amri za Mungu, yeye mwenyewe alipotuambia tuzishike amri, kwa kweli alitamani kwamba tupokee baraka baada ya kuzishika zile amri. Utasoma nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Sijui kama muda wetu unatosha, tunaweza kusoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Tunaweza tukasoma tu kwa haraka. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sauti ya Mungu katika amri zake, yeye ndiye anayesema tufanye kipi tusifanye kipi.
Amen.
Sasa tukiziweza kuzishika amri za Mungu, baraka zimerundikana, ni kama zinatusubiri tukachukue, lakini tu tuzisikie sauti ya nani? Sauti ya Bwana Mungu wetu, ili yeye mwenyewe aweze kuziachilia hizo baraka tele zitufikie, maana ni yeye amesema tumjaribu kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kumtolea Mungu sadaka. Kumtolea Mungu sadaka. Tunajaribu kuangalia thamani ya wokovu ili tuutunze huu wokovu. Tufanye nini basi ili tuone kwamba thamani ya wokovu haijaondoka kwetu? Kumtolea Mungu sadaka. Sadaka ni neno gumu, lakini limezoeleka kwetu.
Sadaka ya nadhiri, kuna sadaka ya shukrani, kuna sadaka za aina tofauti tofauti, nyingine inaitwa zaka. Zote hizo ni sadaka. Lakini leo napenda nikukumbushe kwamba jitahidi sana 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 kumtolea Mungu sadaka. Katika yote Mungu amesema tusimjaribu, si ndio?
Amina.
Ila akaturuhusu kumjaribu. Nani anajua hilo neno? Kwamba mnijaribu tu kwa namna hii. Kwenye sadaka amesema tumjaribu. Mungu akasema sio sawa kumjaribu, lakini kwa swala la sadaka amekubali tumjaribu ili tuone kama hatafungua madirisha yote ya mbinguni yakamwaga kila baraka.
Ya mbinguni. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapomtolea Mungu sadaka unapima, kwa kuwa tumeambiwa yeye ni wa thamani, wokovu huu ni wa thamani. Je, thamani ya kitu hiki yatosha kutolewa hiki? Wale wa chenchi chenchi, inua mikono juu. Wale wa chenchi chenchi, shilingi 1000 mpaka itawanywe kabisa, ivunjwe vunjwe, ipatikane mia mia, halafu tugawane sasa, twende huko kwa Bwana Mungu wa majeshi. Woo! Mshangilie Mungu wa mbinguni. Tuhame huko, tutoe sadaka zinazogusa moyo wa Mungu.
Amen.
Yaani na wewe unaondoka unasema hii sijui, ila nimetoa. Sasa siponiona hii ni yeye, ila mimi nimetoa. Mtolee Mungu. Mtumishi wa Mungu Habili, au kwa jina lingine wanamuita Abeli na Kaini, wanasema kifo kilichorekodiwa cha kwanza kwenye maandiko matakatifu ni cha Abeli. Kilichomuua Abeli ni nini? Ni sadaka. Sema sadaka.
Sadaka.
Kaini likaona tabu moyoni. Kwa nini yeye amesifiwa? Kwa nini yeye ameonekana ametoa zaidi? Likamuua Abeli. Kwa hiyo kama sadaka yaweza kuchukua uhai wa mtu, anza kuithamini kuanzia leo. Anza kuona kama kuna kitu kinaweza kuleta wepesi kwenye maisha yako ni sadaka. Kama kuna kitu kinaweza kuleta wepesi katika maombi yako ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mjaribuni Mungu kwa namna hiyo.
Amina.
Mimi nimeshawahi kumjaribu nikamuona. Kuna sadaka inaitwa ya nadhiri. Unamwambia Bwana Yesu, mimi ninakuja mbele zako, lakini najua iko haja ya moyo wangu ninayoitamani. Hebu unitendee, unitendee, halafu mimi nitakufanyia hiki. Sadaka ya nadhiri. Juzi nilimwambia mama yangu, yani huyu Mungu huyu mimi siku akinifanyia tu hiki, nilikitamka kitu alafu kimekaribia kweli. Mungu wangu sijui itakuwaje. Ila nilitoa nadhiri nyepesi. Nilisema hivi, yani siku hiyo nitalala tu madhabahuni, sijui siku nzima au usiku kucha. Sasa naanza kutafakari nitalala usiku au mchana. Yani nataka nikashinde tu hapo madhabahuni. Nikamwambie Bwana, nimekuja, yani nitafute siku ambayo hawana ibada siku hiyo. Mimi nikalale tu pale madhabahuni pake asubuhi mpaka jioni. Ndo niinuke niachele madhabahu kwa kile ambacho Bwana atakuwa amenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Ni nadhiri yangu.
Amen.
Lakini nilipotamka tu, hata zikupita siku nyingi, nikaanza kusikia, hey, tayari kinakuja. Tayari kinakuja. Nikasema, hey, Mungu. Kwa hiyo sasa ndo kusema Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nazungumza juu ya sadaka, ni somo pana, ni somo refu, ni somo lenye matawi mengi. Lakini leo ukumbuke tu kujua kwamba ukitaka kumjua Mungu akuwahi mapema, hebu mtolee sadaka. Mjaribu tu kwa sadaka. Sadaka ni ufunguo. Sawa sawa? Yaani inatekenya pale ambapo kimefungiwa kikaja kwa wepesi sana. Ndiyo maana watu wajanja wapo waliomtolea Mungu sadaka. Kina Dorcas, yeye ni kushona makanzu tu ya watu wa kanisani, anapeleka, anashona tu makanzu ya watu wa kanisani. Mwisho wa siku ile sadaka ikawepo. Mnamkumbuka Melkizedeki, mtumishi wa Mungu, akaitwa kuhani mkuu.
Amina.
Huyu ndiye kuhani mkuu aliyempendeza Bwana katika maisha yake. Huyo anaitwa Melkizedeki. Alimpendeza Bwana kwa sadaka, sadaka njema. Na mimi nikawa najifundisha, nasema mimi mlokole wa sasa, mimi mwokovu wa sasa, nitakuwa namjaribu huyu Mungu kwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kumjaribu Mungu. Lakini kuna sadaka ya dhabihu. Naomba niseme kwa haraka.
Dhabihu maana yake nini? Dhabihu ni ile sadaka inayotolewa kwenye madhabahu ya Mungu. Waweza kuutoa mwili wako kuufanya kuwa dhabihu, mwili wako kuwa dhabihu.
Dhabihu.
Mama yangu ana tabia ya kujidhabihu kwa Bwana. Yaani anapofika kwa Bwana anasema huu mwili kwangu ni kitu gani kwako? Hauna thamani yoyote, maana ni wewe umeumba na uachilia kwako. Yuko tayari kuchafuka mavumbini, lakini anajaribu kumbembeleza Mungu, anajaribu kumwambia Bwana, wewe ndiye wa thamani kuliko chochote, kuliko hili gauni langu, kuliko hiki kiatu changu, kuliko hizi fahamu zangu. Wewe Bwana ndiye wa thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tujidhabihu na kujidhabihu, kwa sababu kama sina hata shilingi moja mkononi, lakini ninao huu mwili ambao Mungu amenipa, si nikajidhabihu tu kwa Bwana, nishinde kwake nikisema naye, nimsogelee tu, nimpetipeti, nimwambie Bwana, wewe ndiye Mungu wangu, wewe ndiye mkuu kuliko wote, wewe ndiye uliyenipa hii sura, kwa maana yeye ni waweza.
Amen.
Tumpe Bwana sadaka.
Amen.
Iko siku nitakuja kufundisha juu ya sadaka, ili tujue na sisi tuweze kushinda, tuweze kuhama. Wanatushinda watu wa gizani, wanapeleka masadaka kwa waganga wao, eti wanapata kuona kile ambacho wanakiomba. Lakini sisi tutamwomba Mungu wetu, tutapeleka sadaka iliyo njema, ili Mungu wetu aweze kutuona, Mungu wetu aweze kututoa pale ambapo tumekwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Liko neno lingine juu ya thamani ya wokovu. Nifanye nini tena? Tunapaswa sisi tuliookolewa kuilinda imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ilinda imani, tenda mema, hata kama kwa wasiookoka.
Amen.
Mara nyingine wakuone wewe ukiwa mfano mwema. Unailinda thamani ya wokovu, unaitunza thamani ya wokovu kwa kutenda matendo mema. Iko namna hii. Watu ambao ni walokole, tumesema walokole wako Katoliki wako wamejaa na kule AIC wamejaa, wote ni walokole wale, si ndio? Si wanamkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao? Lakini wewe ni mwokovu, uanze kujitofautisha nao kwa matendo mema. Tenda mema, wakuone wewe umebadilishwa, umebadilika, umekuwa wa tofauti. Ulikuwa mvivu wa kuosha vyombo msibani, sasa ukawe wa kwanza kuosha vyombo msibani. Wakitaka kupika unaanza kutafuta sababu, unajifanya unaongea na wazee, osha vyombo, pika wanawana, ukafanyike kuwa mfano mwema katika njengo yako.
Amen.
Na huo ndio wokovu. Yesu atakung'arisha, Yesu atakufanya kuwa wa tofauti.
Amina.
Kila mtu atasema hii kumetokea nini? Hii kumbe na uloko, yani hawatautukana tena wokovu. Watasema kumbe kuna kitu cha thamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu, yatupasa kujali wokovu pia. Fungua nami kitabu cha Ibrania sura ile ya pili. Kitabu cha Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ile ya pili, tusome tu ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Neno la Mungu limeandikwa, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Na upenda ule mstari wa tatu. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Kanisa limsifu Bwana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi ni jukumu letu kujali wokovu. Maana tumeulizwa, je, Tutapataje kupona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Natamani niseme kwamba hii thamani ya wokovu tuliyopewa na Bwana, tuanze sisi kujua kwamba kumbe tuna kitu cha thamani. Sasa kama tunajua tuna kitu cha thamani, tutakitunzaje? Kwenye wokovu yako mambo mengi. Kwenye wokovu kuna akili. Sema kuna akili.
Na akili.
Yaani kabla ya kuokoka tulikuwaga wajinga ise. Wajinga eti.
Amina.
Tunaoga hadi barabarani njia panda usiku.
Amina.
He, kabisa.
Kabisa.
Gari likija unakimbia pembeni. Halafu likiondoka unaendelea kuoga. Si ujinga eti? Ujinga uliopitiliza.
Huku unamtafuta mtoto usiku.
Lakini leo hivi nitaanzaanzaje? Nitapita pitaje na beseni langu? Halafu limejaa matakataka ya mtu anajiita mganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tujalini huu wokovu tuliopewa, wokovu wa bure. Yaani mimi kuingia kumlilia Mungu hata kama ni kwa masaa 4, naona ni bora kuliko kwenda kutulia kwa mganga, chanja na hapa, chanja na pale. Oi, hamna kabisa, yani sikubali aisee. Bwana Yesu asifiwe. Tumekanyaga waganga, tumewakanyaga maana tumeona wao watu wa kukopikopi wanajaribu kujifanya kuwa miungu, lakini yupo Mungu wa mbinguni aliye mshindi, Mungu ambaye ametukirimia vyote tunavyovihitaji kwa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kumbe sisi tulio wa Mungu tumjue huyu Mungu, lakini tujitahidi katika wokovu wetu, kwa sababu hili pendo lililoachiliwa kwetu limekuja kwa Yesu Kristo. Amefanyika kuwa njia, kweli na uzima. Lakini bado Yesu Kristo alipoondoka duniani kwa maana ya kupaa mbinguni, akatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Wangapi wanamfahamu Roho Mtakatifu? Wengine wanamsahau. Waliulizwa wanafunzi, mnamjua? Akasema hata kumsikia hatujawahi kumsikia. Kwa kweli. Basi tujitahidi sana tumfuatilie huyu Roho Mtakatifu, tumfanye kuwa mwalimu wetu. Tumbembeleze, tumwambie karibu rafiki yangu, karibu wewe mwalimu wangu, karibu wewe uliye mtakatifu, karibu wewe unaye skrini, karibu wewe unayenitafuta, karibu wewe unayenihuisha, karibu wewe unayeniwezesha, karibu wewe unayenitambulisha. Wangapi huwa mnatambulishwa na Roho Mtakatifu? Nyie mmeokoka. Roho Mtakatifu anatambulisha watu, mimi wananitambulisha ise. Lakini ukimwambia kutambulisha na kutambulisha. Niliwaambia kienda sehemu wanasema huyo huyo ndo huyo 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 mama huyo hapo ndo huyo huyo awe mwenyekiti wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo thamani ya Roho Mtakatifu ni kubwa. Tutakuja tujifunze siku nyingine Roho Mtakatifu ni nani, anafanyaje kazi.
Amina. Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa nimeweza kunena nawe machache haya juu ya namna ya kutunza huu wokovu tuliopewa na Bwana ili uweze kutusaidia hapo kesho na kesho kutwa. Yesu ni mwema, lakini tuushike wokovu huu, tusiufanye kuwa wa muda, bali tuhakikishe kwamba tunayafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Tuyafanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Nayo tumeshayatafuta, tumeyaona kwamba tukifanya lipi, tukifanya lipi, tunayafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi mimi namshukuru Mungu kwa sasa, kwa saa hii, kwa muda huu ambao nimeweza kusemezana na wewe. Ni yeye mwenyewe Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo ameweza kutufunulia. Ninapenda sasa nimkaribishe mama yangu naye aweze kumalizia kwa pale ambapo tumebakiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Basi karibu mama yangu, karibu sasa, watu wamekusubiri kweli.
Shangilie Bwana.
Amen.
Shangilie tu Bwana kwa nguvu zote. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekula na kunywa mezani pa Bwana.
Amen.
Tumekula na kunywa mezani pa Bwana. Tumeweza kujua nini maana ya kuokoka, tumeweza kujua wokovu ni nini na mtu aliyeongoka ni yupi. Tumefundishwa vizuri kabisa na mwalimu.
Amina.
Mwalimu anaenda taratibu ili tuelewe. Lakini wengine sasa manabii tunataka tupae madhabahuni. Lakini kafundisha vizuri kabisa mwalimu kwa utaratibu, si ndio? Tumepata kuelewa kwamba nini maana ya wokovu. Unajitofautishaje yule mlokole na wewe ambao una wokovu? Lazima kuwe kuna tofauti.
Huwezi ukaoniambia wewe una wokovu unaenda kwa waganga kienyeji. Wewe una wokovu, niko mzima kwa sababu ninaamini ninaye aliye hai.
Amen.
Kugalagala sio ishu kwangu. Lazima nigalegale kwa sababu haya magauni tunashona tu. Huu mwili ametupa yeye. Galagala baadaye nitaoga.
Amen.
Wewe unatembea mchafu mchafu. Kwa Bwana hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, oga upendeze, ndio maana upati mme. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana upati mme. Wewe mchafu mchafu unataka kulala usiku mchafu, mume wako ananuka, anakuona unanuka kwapa. Manukato ndani. Akuone unanukia nukia vizuri. Sasa wewe likwapa linanuka. Si utalalaje na mume wako bana wewe umokovu gani? Jisopsopu. Uonekane unanuka vizuri, unanukia nukia. Sio unalala mwanaume anasema yani anaogopa hata kukwambia jamani huyu mke wangu. Ina maana hicho kikwapa akisikii. Anaweza kaa ananyamaza, anatoka nje kwa mtu ambaye anajisopu, wewe unaachwa. Jisopu, manukato ndani. Mahandsome wenu mwa mnawasopsopu. Oga, mwambie oga. Ukioga wewe unamwambia mume wangu na wewe oga. Maji nimekutengea. Ukibidi uyaweke na iliki kabisa kama watu wa kule Tanga. Sasa wewe wa wapi? Umelala mchafu, umeomba mchafu, hata Roho Mtakatifu hapendi uchafu. Wewe umeokoka gani? Tumefundishwa hapa namna ya wokovu, hata ndani kwenye maisha ya kawaida tu tuwe tumeokoka. Sasa wewe umetoka kupika masupu, unalala hivyo hivyo umesweti. Jisopu. Wewe nimelala hivyo hivyo tu jana nilikuwa nimechoka. Hapo sasa Daniela, nimelala hivyo hivyo. Akilala hivyo anakukumbatia kwa nguvu kwa sababu unang'aa, kwa sababu unanukia vizuri. Sasa wewe ukitaka kutoka ndo unajiperfume. Kwa nini ndani usijinali ukanuka vizuri na mume wako huko? Ukitoka nje umejiperfume lazima tuseme dhambi kwa sababu unaenda kwa nani ndo unajisopu ndani unanuka. Nyie ndio mnasababishaga mnaachwa. Na nyie ambaye mjaingia uwe msafi, unatembea huko, wewe wameokoka gani? Lazima uwe tofauti. Unamwona mamangu alivyong'aa hapo. Hivyo na umri wake, lakini wapo wanasema yani niende nikamuulize mama. Labda jamani huyu ni mdada fulani, kumbe ni mama, ni mdada fulani, nikamwambia nakupenda. Mamangu anapendwa hivyo mkubwa, anakuja kunisimulia. Anapendwa na anasema yani amenishangaza kweli, na bado ananiona mdogo. Anaonekana mdogo kwa Yesu raha. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuwa na wokovu ni raha. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu ni raha, sikudanganye mtu. Wewe fuata tu taratibu, acha mdomo, acha umbea umbea, rafiki yangu hakupeleki popote. Wewe mshike huyu Yesu, mwambie wamenisema huko, wamenisema mimi niko hivi na hivi. Yaani wanavyokusema wewe unazidi kunawiri kwa sababu ndani handsome wangu yuko vizuri. Nimemkamata. Sasa wewe hata hauombi, mume wako akitoka nje ndio unaanza kulalamika. Unalalamika nini? Uwe msafi. Hekalu la Roho Mtakatifu bana unalichafua wewe. Wewe mwokovu gani? Tumefundishwa maana ya wokovu, uwe tofauti na wengine. Wengine wanalala wachafu na wewe mchafu. Wengine wanaenda kwa waganga kienyeji masamba, na wewe unakuja kanisani unasema masamba. Sasa una tofauti gani na wale wakule? Hauna tofauti. Lazima uonekane utofauti upo. Lazima mimi naenda kwa Mungu aliye hai, tofauti na naenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu waganga wa kienyeji mashetani wamekopi kwa Mungu wakapesti kule. Sisi Roho Mtakatifu wetu anashuka kutoka juu. Wao wanapandisha masamba juu, yale yanapanda. Mapepo yanapanda, majini yanaanza kuongea. Wa kwetu anashuka kutoka juu. Sijui unatofautisha hapo kuona sawa sawa. Sasa tofauti anayeshuka na anayetoka kuzimu anapanda. Tofautisha. Shetani amekopi tu asikuchanganye.
Amen.
Amemkopi huyu wa huku akampeleka kule. Wakwao wanapanda, mpandishe pepo, anapanda yale. Lakini wa kwetu anashuka. Tunamshusha Roho Mtakatifu anashuka, anatamalaki kwa mtu. Huo ndo wokovu. Tunajitofautisha kwa sababu sisi tunaye Roho Mtakatifu anayeshuka kutoka juu. Tunajitofautisha na masamba yanayopanda. Sio muda mrefu. Wewe je, unalala mchafu? Unalala manywele yananuka kweli. Yaani wewe umesuka manywele sijui yamekaa mwezi. Yananuka, mke wako akifanya hivi anageukia kule, hakuambii. Kuna wengine hawasemi nipo sinawajua. Na mimi nilikuwa huko huko, nilikuwa nakaa na manywele miezi miwili. Sasa wewe manywele umekaa miezi miwili hujayafumua, yananuka kweli.
Mume wako atatafuta yule mwingine kule, au unakosa muda. Nani jamani, nilikuwa busy kweli, nilikuwa very busy. Nimeshindwa hata kuosha nywele, nimeshindwa hata kufumua hizi nywele. Jamani, uwe msafi basi.